Nina jambo dogo la kuchangia katika uboreshaji huu wa mitaala. Naomba nimnukuu mwandishi mmoja, wale wanaomfahamu watajua ni nani nimemnukuu. Baada ya kuwa na hakika kwamba wanadamu wapo duniani, akasema maneno haya: zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mwisho wa kunukuu. Ili kutawala, kuna vitu kwenye nchi. Uwezo wa kutawala wa mtu umeumbwa ndani ya mwanadamu, ila tunachopaswa kufanya kama walimu ni kuishape ile akili aliyo nayo ama kile kilichoko ndani yake ili aweze kutawala sawasawa. Mapendekezo yangu katika mtaala huu, mwanafunzi badala ya kuanza kuwa na masomo ya michepuo A level kwa maana ya form 5 na 6, yaanze tangu shule za msingi. Hapa ndipo huyu mtoto anatengenezwa, anakuwa shaped kwamba yeye anapenda vitu vya namna fulani, ana uwezo wa namna fulani, utengenezwe tangu shule za msingi. Tusisubiri amekuwa kijana ni adolescent ana miaka 17, 18, anaenda form 5 ndipo anaenda kwenye mchepuo. Tunapoteza muda na uwezo wa huyu mtoto. Lakini jambo la tatu, tupunguze utegemezi wa vyeti katika kumpima mtu na uwezo wake, kwamba afanye mtihani apate cheti ndipo utambue. Tutambue uwezo wa hawa watoto au hawa wanadamu katika kutawala kwao kwa kutumia uwezo wao, na hii hatuwezi kupata tu kwenye cheti kwa maana ya kuandika, tunapata kwenye namna wanavyotenda. Kwa hivyo shughuli za utendaji ama ujifunzaji wa vitendo na kupima kwa njia ya maisha yake ya kila siku ukaziwe, na sio tusubiri tu mitihani ya mwisho wa muhula au mwisho wa kozi. Hawa walimu ambao ndio wanapaswa kutekeleza huu mtaala, hivi tumechunguza tukajua kwamba hawa walimu wanafanya hii kazi kwa kupenda. Tuna walimu wengi huko mashuleni, ukimuuliza kwa nini ni mwalimu, nilishindwa kwenda kozi niliyokuwa ninaichagua, sikuwa na mkopo, kwa hiyo nikasoma ualimu kwa sababu nipate mkopo. Wata implement haya mambo mazuri tuliyoyatengeneza kwa gharama kubwa, value for money.